Naam, mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. KIAPO ni jina la simulizi inayoitwa KIAPO. Simulizi hii ni simulizi nzuri sana iliyo simulizi ya kufikirika. Simulizi hii haina mahusiano na mtu yeyote yule. Kama ikitokea kufanana au kuendana na maisha ya mtu, basi ujue havina mahusiano kabisa. Ikitokea kufanana au kuendana na maisha ya kweli ya mtu anayoishi, basi imetokea kufanana tu. Maana hii simulizi ni simulizi ya kijamii, na ambapo huenda ikawa jamii inahusika moja kwa moja katika kuendana. Hivyo baadhi ya matukio yoyote yatakayoonekana au kusikika katika simulizi hii, ujue havina mahusiano kabisa. Baada ya hapo sasa nianze kwanza kukupatia neno kabla ya kuanza na simulizi hii sehemu ya 7. Iko hivi: kwenye maisha, kamwe kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambapo vyote kwa pamoja ndivyo vinakamilisha maana halisi ya maisha ya mwanadamu. Lakini kuna vitu viwili ambavyo ni ukweli na uongo. Siku zote mtu anayependa kuongea uongo hatofautiani sana na mtu aliyemsaliti. Maana mtu muongo ni zaidi ya mchawi. Mtu muongo anaweza akawa wa kwanza kuua au akawa wa kwanza kukuua, kukugombanisha kwa uwapendao, kukuachanisha kwenye ndoa yako, kukuachanisha kwenye kazi na hata kukupelekea wewe kwenda jela kwa haraka sana kuliko hata mchawi. Hivyo basi, kwenye maisha yako, kabla haujamuogopa mchawi, kwanza anza kumwogopa mtu muongo. Maana mtu muongo ni mtu mnafiki aliye na tabia ya umbea. Na kama wewe tabia yako ni kusema uongo, basi ninakusihi utubu mara moja na uiache hiyo tabia mara moja. Maana unaweza kuufurahia leo ushindi kwa sababu umesema uongo, lakini kesho ukalia na kujutia sana. Maana siku zote ukweli huwa una kawaida ya kuishi milele, lakini uongo huwa una kawaida ya kutokudumu maishani. Na malipo ya uongo huwa ni majuto, ambapo inakuwa ni majuto mjukuu. Maneno mengi yamesemwa na mengi umeyasikia. Acha mara moja umbea na uongo, maana neno ningejua mwisho wa safari huwa halina msaada wowote. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuongea uongo, iache tabia hiyo mara moja. Na kama wewe ni mtu unayependa hiyo tabia, iache haraka sana, maana huo ni usaliti. Na kama wewe sio msemaji wa uongo kwenye maisha yako, unapenda kuwa unasema ukweli, basi nikupatie hongera. Nikwambie kwamba Wewe ni mtu ambaye kama unaongea ukweli, basi ndani yako una hofu ya Mungu. Mungu ambaye ni pendo, Mungu anaishi ndani yako daima. Daima usiache kuwa unasema ukweli. Daima ishi na ukweli, maana siku zote ukweli utakuweka huru maishani. Baada ya hayo maneno yanayohusu mwongozo sahihi wa maisha, sasa tunaendelea na sehemu hii ya 7 ya simulizi nzuri inayoitwa Kiapo. Simulizi iliyojawa na visa vya kuhudhunisha, visa vya kuchekesha, visa vya kutisha pamoja na visa vya kuhudhunisha na majonzi na machozi pia. Jini lilimtokea Kiberiti, Kiberiti akiwa pamoja na rafiki yake Baharia. Lakini cha kushangaza, Baharia hakuweza kabisa kuliona jini hilo isipokuwa Kiberiti yeye ndiye aliyekuwa akiliona jini hilo. Baharia aliamua kuondoka na kumwacha rafiki yake Kiberiti akiwa katika hofu, wasiwasi pamoja na woga wa hali ya juu. Kisha jini hilo lilikuwa limevaa baibui nyeusi, baibui iliyofunika mwili wake wote na kuachia macho peke yake. Jini hili lilimsogelea Kiberiti kwa ukaribu, kisha jini hilo lilianza kwa kusema,
Nini sasa? Kwa nini unaniogopa?
ndugu msikilizaji, wakati ule ambao jini lilikuwa likimtokea Kiberiti, jini lilikuwa likionyesha kuwa na hasira sana, hasira iliyompelekea jini huyu kutokwa na maneno makali sana. Lakini wakati huu baada ya kuwa jini limemsogelea Kiberiti, eti ghafla tu jini limekuwa ni jini pole sana, tena linaongea kwa mahaba, tena mahaba yaliyojaa ndindindi kama yale mahaba ya watoto wa Kitanga au mahaba yalimshangazi.
Kiberiti, Kiberiti, sawa, mimi ni jini na wewe ni mwanadamu, na siku zote ndege wafananao ndio huwa wanaruka pamoja. Mimi na wewe sio ndege wafananao, maana mimi ni jini na wewe ni mwanadamu. Najua kabisa hatuwezi kupikwa chungu kimoja na tukaiva kwa pamoja. Najua kabisa wewe unipendi mimi, lakini Kiberiti, nisikilize. Japokuwa ni ukweli, ninajua kabisa wewe ni mwanadamu, hauwezi kunipenda mimi, lakini cha kushangaza moyo wangu umekupenda sana wewe mwanadamu.
Wakati jini hili linaongea na kuyatoa maneno hayo ya mapenzi, maneno yaliyotoka katika uvungu wa moyo wa jini, ila yeye Kiberiti alikuwa tu akimtazama jini huyu kwa hofu, huku akihofia kwamba muda wowote ule jini litamtenda vibaya.
Kiberiti, mbona hauongei chochote? Umekuwa kimya sana. Kama sema basi, nakuomba, sema chochote. Kiberiti, nakupenda. Kiberiti, hapa katika hii dunia sijaja kukulipizia kisasi kwa sababu ulishindwa kula kiapo, ila isipokuwa hapa duniani nimekuja kukupenda wewe kwa moyo wangu wote.
Kiberiti bado yuko kimya. Mdomo wa Kiberiti umekuwa mzito, ni kama amebugia chapati za Mama Shafii mgahawa.
Ndipo jini lilimalizia kwa kusema,
Kiberiti, mimi naenda, lakini kwenda kwangu sio kama eti nitaenda mbali na wewe. Hapana, sitaenda mbali na wewe. Kwaheri mwanaume wangu.
ndugu msikilizaji, simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu. Tunakwenda kwa Ntahondi sasa. Ntahondi leo ameamua kutoka hauti kidogo. Ntahondi yuko katika hoteli moja hivi iliyoko Mlimani City katika jiji hili hili la Dar es Salaam. Ntahondi yuko amekaa karibu na swimming pool. Swimming pool ninamaanisha kwamba sehemu ya kuogelea. Wakati Ntahondi akiwa amekaa ndipo alimuona mwanamke mmoja hivi mzuri sana, yaani mtoto mkali kweli, ambapo vijana wa 2000 wakiwaona wanawake wazuri wanasema hawa ni mapiskali. Ndivyo hivyo bwana. Ntahondi huyu alimuona piskali. Hakika huyu mwanamke aliyemuona Ntahondi sio kama eti tu nimempamba. Sio kama nimempamba tu, yaani ni kweli kabisa. Huyu mwanamke ni mzuri, tena aliyo na uzuri uliopitiliza kabisa, mpaka unaweza ukamuita mwanamke wa thamani. Yaani kama ukimkuta dukani mwanamke huyu anauzwa kwa bei ya ghali sana. Mavazi aliyokuwa ameyavaa mwanamke huyu ni yale mavazi ambayo huwa wanawake wanayatumia wakiwa wanaogelea. Mavazi hayo ni nguo za ndani zinazofanana kabisa na nguo za ndani. Mwanamke huyu alikuwa ni mweupe pe. Hakika macho ya Ntahondi yalivutiwa sana na uzuri wa mwanamke huyu. Ntahondi anasema,
Hii, kwa kweli huyu mwanamke ni mzuri, yaani alivyo huyu mwanamke hii, yaani ni kama wakuliwa, yaani ikitengwa sahani ya wali pale na huyu iwe ha, mimi namchagua huyu, nayaacha mawali huko, mawali namwachia Kapemba Rai wa Igigwa. Hivi huyu alizaliwa kweli huyu au huyu mwanamke alishushwa? Huyu mwanamke huyu ni lazima tu atakuwa alishushwa, maana kama angelikuwa amezaliwa asingelikuwa mrembo hivi. Alafu anaonekana huyu aendagi uani, huyu itakuwa hajisaidiagi huyu, hata kama anajisaidiaga hajishi walimwengu, atakuwa anajisaidia keki kwa jinsi alivyo mzuri. Hata kama atakuwa akienda uani kukojoa, haya anakojoa juisi na masoda. Huyu mwanamke ni mzuri, yani ni lazima nimtongoze leo. Na kama nikimtongoza kanikatalia, basi ni lazima nitamwendea kwa mganga. Nimroge anipende.
msimamo wa Ntahondi ni kwamba ni lazima atamtongoza huyu mwanamke, kwa sababu Ntahondi ameshampenda mazima mwanamke huyu kutokana na urembo wake. Ndugu msikilizaji, simulizi hii imejawa na mengi utakaoyafahamu. Sasa wakati huu ninakutoa maeneo ya eneo hili la hoteli na ninakupeleka maeneo ya mkoa wa Tabora katika wilaya ya Urambo. Sijui ni nini kilitokea kwenye maisha ya mama na mwana, lakini hapa ni hospitali, katika hospitali ya wilaya ya Urambo. Anaonekana Mama Njiti ambaye ni mke wa Kiberiti akiwa katika chumba cha maiti, yani mochwari. Naye Mama Njiti ni mmoja kati ya maiti waliohifadhiwa katika chumba hiko cha mochwari. Eti Mama Njiti ni maiti. Na baada ya kama dakika 5 hivi, Wanaingia watu wa kijiji chake cha Usoke wakiongozwa na mwenyekiti wa kijiji ambaye ni mwenyekiti huyu wa kijiji hiki cha Usoke ambaye jina lake anaitwa MC Kasegezia. Mwenyekiti pamoja na wananchi wake wanaochukua mwili wa mama huyu, mama yake na Njiti, na kuuweka kwenye gari maalum, kisha safari ya kwenda kijijini kwao Usoke inaanza. Eti mama Njiti ambaye ni mke wake na Kibeliti amefariki. Sasa ni nini chanzo cha kifo chake? Ndugu msikilizaji, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Wakati huu msikilizaji wangu, ninakutoa tena mkoani Tabora, wilaya ya Urambo, na ninakurudisha pale pale katika hoteli aliyopo Ntahondi, alipokuwa Ntahondi. Ntahondi akiwa yuko na mtoto mkali, mashallah. Na hapa ni Mlimani City jijini Dar es Salaam. Huu ulikuwa ni wakati ambao unamuonesha Ntahondi akiwa anaingia katika chumba ambacho alichokuwa amekipanga katika hoteli hiyo. Tena Ntahondi haingii peke yake, bali anaingia na yule mwanamke mzuri aliyemuona akiwa anaogelea kwenye swimming pool. Waliingia kisha wakakaa kitandani. Ndipo Ntahondi alianza kwa kusema,
Yaya, yaani hata siamini.
Ni nini sasa ambacho kinachofanya usiamini mpenzi?
Yaani hata sijakutongoza sana. Yaani nimekutongoza kidogo tu, lakini wewe umenikubali. Yaani wewe mtoto mweupe hivi mzuri, lakini umenikubali mimi ni mweusi hivi. Ha, kwa kweli tena mimi nilimuhala Kigoma, umenikubali. Haya. Haya, ya. Hivi wewe umenipendea nini mimi? Ha, niambie umenipendea nini?
Nimekupenda. Ni kweli nimekupenda wewe tu.
Haa, wewe utakuwa umenipendea hela zangu. Umenipendea mahela yangu. Acha uongo. Umenipendea mahela, sema kweli.
Kiukweli mimi hata sijakupendea pesa zako. Maana kama pesa, hata mimi ninazo hizo pesa. Ninazo za kwangu.
Oh, wewe ni muongo. Hizo hela zako ziko wapi?
Hizi hapa, umeziona?
Ndipo mwanamke huyu mrembo alifungua mkoba wake na kumuonesha maelfu kumi kumi ya pesa yalikuwa yamejaa kwenye mkoba wa mwanamke huyu. Mwanamke huyu hakuishia tu kumuonesha pesa zilizokuwapo kwenye mkoba, bali alimuonesha na pesa zilizopo katika akaunti yake ya benki. Ntahondi alishangaa sana kuiona akaunti ya benki ya huyu mwanamke ikiwa ina bilioni 10. Bilioni 10 ninamaanisha milioni 10,000 za Kitanzania. Hakika Ntahondi alichoka na kujisemea mwenyewe moyoni,
Yaani kumbe huyu mwanamke lina hela hivi? Yaani kumbe hili li mwanamke lina hela? Yaani japokuwa mimi nazipataga hela kwa kuwatoa watu kafara, lakini sijalifikia hata kidogo. Kwenye akaunti yangu ya benki kuna milioni 120 tu. Lakini hili li mwanamke lina mabilioni 10, maelfu, mabilioni mengi kwa kweli.
Wakati ambao Ntahondi anajiuliza maswali moyoni mwake bila huyu mwanamke kusikia, ndipo mwanamke huyu mrembo alisema,
Mwanzo ulisema kwamba nimekupendea pesa zako. Sasa umeziona pesa zangu?
Kwa kweli mimi sina hela, wewe ndio una hela, mimi likapuku tu. Mimi ni likapuku tu. Nimeamini kwamba wewe unanipenda kweli, wala hata unipendei hela. Una mapenzi ya kweli. I love you. Tena I love you. Na kuravu kweli. Wewe, na kuravu. Kuravu kweli kweli.
Haya, kama ni kweli Umenipenda. Basi nataka nikuombe kitu.
Wewe niombe tu. Wewe niombe tu kwa kweli.
Kama unanipenda kweli, basi nakuomba ule kiapo kwamba hakuna mwanamke mwingine utakayemuoa na kumpenda ila isipokuwa mimi.
Hicho kiapo ni kizuri sana, maana kumpenda tajiri. Sasa kwanza kabla sijala kiapo, naomba nikufahamu jina lako.
Aya, hakuna shida. Jina langu mimi naitwa Suria. Wewe je?
Hii? Kumbe wewe ni Suria. Ha? Jina lako ni zuri kweli. Yaani jina lako linaendana na sawa na uzuri wako. Maana hata mimi jina langu linaendana na mimi jinsi nilivyo. Maana mimi ni mbaya na jina langu ni baya hivyo hivyo. Yaani tumeendana.
Wewe niambie tu jina lako nani?
Paka naogopa kukutajia. Jina langu nikikutajia, hii nakwambia utazimia.
Hapana bwana, nitajie.
Jina langu mimi naitwa Ntahondi. Ntahondi Mgebuka.
Mbona jina zuri?
Wewe unanikonga mimi wewe. Jina zuri hilo. Ha.
Simulizi yetu inaitwa Kiapo, na bila kupoteza wakati tunaendelea na simulizi hii. Wakati ule sasa, wakati ambao kijana huyu Ntahondi anaongea na mwanamke yule, alikuwa akiongea naye huku wakiahidiana kwamba ale kiapo.
Yaani mimi jina langu naniambia zuri, jina langu ni baya. Yaani mimi naitwa Ntahondi Mgebuka. Hilo jina baya. Wewe jina lako Suria, bora Suria kuliko mimi jina langu.
Sijali mpenzi, mimi sijakupendea jina lako, nimekupenda jinsi ulivyo na ucheshi wako. Wewe ni mwanaume ambaye ndoto zangu nyingi za maisha zinatimizwa na wewe, maana niliamini kwamba siku moja nitapata mwanaume mcheshi. Hivyo Ntahondi, nimekupenda bwana. Naomba ule kiapo kwamba utanipenda mimi, utanioa mimi pia.
Haya, ngoja nile kiapo. Suria, mimi na hapa kwamba kuanzia leo nitakupenda wewe tu na wala sitompenda wanawake wengine. Kwanza wanawake wengine wabaya. Wanawake wanakuwa na sura kama ngumi. Mwanamke anakuwa na sura kama vile sura ya kusunsira. Watu wa Kigoma wanawake wengine kule nilikuwa nikiwaona, bora hata wa Tabora Wanyamwezi, mwanamke unamkuta na sura ya kusunsira. Na hapa kwamba wewe ndio nitakuoa. Basi na wewe hapa kwamba utanipenda mimi Ntahondi, na mimi utaolewa na mimi.
Kwanza niseme asante sana kwa kuweza kuapa kuwa utanipenda mimi peke yangu. Basi na mimi ninaapa, mimi Suria ninaapa kwamba nitakupenda wewe Ntahondi Mgebuka, na wewe ndiye utakayenioa na nitaishi na wewe katika maisha yangu yote.
Baada ya kuwa tayari wameshakula kiapo hiko, basi walipeana mabusu, walikumbatiana, walisogezana kitandani. Bwana, kitanda kizaagi alamu eti. Haya bwana, tuachie kitanda chao eti. Haya, tuachie kitanda chao, sisi tunatoka katika kitanda chao. Na nyakati hizi za usiku ninakupeleka eneo moja hivi katika geto ambalo anaishi Kiberiti, jiji hili hili la Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala za Kiem. Geto leo limechafuka. Baharia ndiye mkuu wa eneo hilo la geto. Baharia anamfukuza leo Kiberiti, tena nyakati za usiku. Teja huyu anasema, oa
Wewe sio msela, wewe ni msela kimba yani wewe, yani wewe hufai hata robo yani. Yaani wewe kuna deki zako unaleta stori zako za majini hapa. Unatuambia eti kwamba jini linakutokea. Jini linakutokeaje mwanangu? Si unatumia miayusho hiyo? Ah, mwanangu, yani kama wewe jini linakuyayusha mwanangu, ondoka zako. Sasa msela wangu, sasa ni usiku basi, acha kesho ndio nitaondoka. Kuna deki zako, shika adabu yako, kiuno chako. Wewe vipi? Wewe unanichukuliaje mimi? Wewe unanichukuliaje mimi wewe? Kuna dadeki yani, kiuno chako kudagadesi, toka zako hapa. Oh, unanijua mimi wewe? Mimi nishakaa jela. Mimi nishakaa jela, kuna mbea nijui, kuna deki yani, toka zako hapa. Oh.
Kiberiti hana namna. Nyakati hizi za usiku ameamua kuondoka tu. Ameondoka na ajui ni wapi atakapoelekea. Dunia inamtesa sasa. Dunia inamwaibisha. Duniani mateso. Dunia mbaya hii. Wakati ambao anatembea tembea nyakati hizi za saa 8 ya usiku, ndiko mbele yake alimuona yule jini. Jini huyo leo hakuwa amevaa baibui, bali leo alikuwa amevaa gauni lililomisilika kama dela, lakini sio dela, lilifanana na dela tu. Gauni ambalo alilokuwa amelivaa mwanamke huyu lilikuwa ni gauni la rangi ya kijani, tena rangi iliyokuwa inawakawaka na kung'ara, na hata kichwani alikuwa na nywele ndefu sana alizoziachia. Alikuwa amevalia miwani mieupe, mashallah. Jini hilo lilikuwa likitoa harufu kali sana ya marashi. Kiukweli kabisa, Kiberiti japokuwa mwanzo alikuwa akimwogopa jini huyo, kwa sababu jini huyo alikuwa akimtokea akiwa amevaa baibui na macho ya kung'ara ya kutisha, lakini wakati huu alishindwa kukimbia na wala alishindwa kumwogopa. Jini hilo lilimsogelea kisha lilisema,
Pole mwanadamu, pole kipenzi changu, unahangaika nini na wakati mimi nipo na nimeahidi kukupenda, nimeahidi kuwa na wewe. Kwa nini unahangaika na mimi nipo?
Hapana, sio kama unahangaika. Mimi nahofia kuwa karibu na wewe sababu wewe ni jini. Alafu mimi na familia yangu.
Usijali, na wala hakuna jambo lolote litakalokwenda vibaya. Kwanza kwa sababu hauna sehemu ya kulala, na kuomba fumba macho yako kisha ufumbue.
Kijana huyu alifumba macho yake. Alipofumbua alijikuta yuko ndani ya chumba. Chumba kizuri sana. Chumba chenye TV kubwa ya kupendeza. Kitanda kikubwa 5 kwa 6. Chumba chenye AC kabisa. Yaani mashallah, sehemu nzuri kweli kweli. Wakati akiendelea kutafakari, aliisikia sauti ya jini.
Nimekuleta hapo na kuomba ukae hapo. Mimi wakati huu ninaondoka, ninakwenda mwezini, maana mwezi tayari umekwisha kuwa mpevu. Ninakwenda kuzichukua nguvu za mwezi. Nitakuja kwako baada ya siku 9, ndo nitakuja. Lakini nimekuachia pesa. Ukifunua mto utaona pesa. Naomba uishi hapo na uwe na amani. Kwa heri.
Asante. Jina lako nani? Jina lako nataka nilijue.
Usijali, baada ya siku 9 nikirudi utanifahamu jina langu na utajua ni wapi nimetokea. Uwe na maisha mazuri, nitarudi baada ya siku 9.
Jini hilo lilikuwa tu likisikika sauti yake, lakini lenyewe lilikuwa halionekani. Kiberiti alienda kufungua mto. Baada ya kufunua uto ule mto, ni kweli alizikuta noti za shilingi 10,000 10,000 nyingi tu. Swahiba, simulizi hii inaitwa Kiapo, imejawa na mengi utakayoyafahamu, lakini wakati huu sasa ninakutoa katika eneo hili alipo huyu na ninakupeleka kule aliko Ntahondi. Ntahondi aliweza kupata raha na furaha na burudani pamoja akiwa na yule mwanamke. Baada ya kuwa wamefanya ya kwao, walilala. Katikati ya usiku wa alfajiri anashtuka Ntahondi. Ntahondi akiwa katika kumbato la mpenzi wake, lakini wakati anajinyoosha alihisi ni kama vile amekamata kwato.
Mbona kama nimekamata kwato? Nimelala na nini hapa?
Baada ya kuwa Ntahondi ameangalia vizuri, alichokiona Ntahondi, alichokiona Ntahondi, alichokiona Ntahondi. Wadogo wane kamtukutuku. Ntahondi ameona kitu gani? Lakini mwanzoni alihisi ni kama vile amekamata kwato. Sasa ni kitu gani huyu muha amekiona? Wewe haya bwana, usipange kukosa siku ya kesho. Tukutane siku ya kesho, tutaendelea na simulizi hii nzuri inayoitwa Kiapo.